Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya mizozano mingi katika mitandao ya kijamii, kubwa zaidi ni bao lililokataliwa la Joseph Guede katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia na kosa la Miguel Gamondi kuingia uwanjani na kuweza kuzua vurugu na kuanza kugombana na waamuzi, vitu ambavyo vilizua taharuki kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya hayo yote, TPLB ambao ni wasimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara wamekaa, kamati nzima imekaa na kuweza kuchambua michezo hiyo, lakini pia na kutoa adhabu stahiki kwa makosa ambayo yalijitokeza katika michezo hiyo. Mechi nambari 201 Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo tajwa hapo juu Shabani Musa kutoka Geita ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa michezo mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu. Mwamuzi huyo alikataa bao halali lililofungwa na mchezaji Joseph Guede wa klabu ya Young Africans kwa tafsiri yake kuwa mchezaji huyo alikuwa ameotea. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Lakini pia kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ametozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kufanya vurugu ikiwemo kuwashambulia kwa maneno makali waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu cha pili ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Lakini pia kuna baadhi ya adhabu nyingine kutoka kwenye michezo mingine. Kuna mchezo nambari 206 Mashujaa dhidi ya KMC. KMC imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kutumia chumba maalum cha kuvalia kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mei 4, 2024 wakati wa mapumziko. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 20 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Hizo ni baadhi ya adhabu ambazo zimetolewa hii leo na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC TPLB, ambayo imepitia marejeo ya makosa ambayo yalitokea katika michezo mbalimbali iliyochezwa kwa siku za hivi karibuni, huku klabu ya Dar es Salaam Young Africa kocha mkuu Miguel Gamondi akiadhibiwa faini ya milioni 2, lakini pia na mwamuzi ambaye alikataa goli la Guede kufungiwa mizunguko mitano ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kushindwa kutafsiri vyema sheria za mchezo huo. Nini maoni yako kwa adhabu hizi? Je, zinafaa au wameonewa? Tuandikie kwenye upande wa comment. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.